Kuna urejesho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda nyingi ya kile Mungu anafanyaga. Nakumbuka kuna wapendwa wengine walikuwa na biashara zao kule Mombasa, alafu biashara zikapigwa. Zilipopigwa wakasema, tuame karibu na nyumbani, ndio tukitoka hapo tunaingia nyumbani tunaanza kulima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipofika Voi wakaulizana, tunaanzia wapi? Hatuna maana sasa hatujui mali. Ikabidi mzee akasema nendeni nyumbani kwanza, hata mimi nikiona sijafaulu nakuja tuanze kulima. Familia ikaenda nyumbani, mzee akatafuta tafuta akapata nyumba akaanza. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na kaujuzi kake akaanza hiyo biashara yake ndogo. Baadaye akaenda kuleta mama. Akaja akaniambia, Pastor, mke wangu tumekuja naye lakini ana raha, amevunjika moyo sana kwa sababu ya maisha. Tulikuwa maisha mazuri na leo tunaishi maisha mabaya. Nikamwambia sawa, basi nyinyi kujeni. Wakaja na tukaomba ombi fupi na nikamtia mama moyo. Hata nilipomtia mama moyo akiwa na mume wake, mume wake alirudi ananiambia, ulimsaidia mama sana kwa kumtia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sikumtia moyo, lakini nimemwambia kulingana na kile Mungu alichoniambia. Maana yule mzee hakufikiria yale niliyasema yanaweza yakatimilika. Maana kulikuwa na hali ilikuwa mbaya. Unajua wakati mwingine Biblia inasema kulikuwa na ukiwa tena utupu, yaani kulikuwa hakuna kitu, hakuna mfano wa chochote unaweza ukatarajia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ametumana neno. Bwana Yesu asifiwe. Mama kidogo hivyo hivyo, na yeye pia alikuwa na kaujuzi kake kadogo. Mungu akaanza kuwabariki na mama akabarikiwa sana hata kuliko ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Na maisha ikapanda na Mungu akawaondolea aibu. Bwana Yesu asifiwe. Saa nyingine haijalishi kile ambacho unakipitia kinakaaje. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuwa na imani, kile utaambiwa hata kinaonekana ni cha upuzi, wewe kiamini. Kimetoka kwa mtumishi, wacha nikiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Niliwaambia ya kwamba kuna watu wengi wanatendewaga miujiza na waishuhudie. Na mimi nikiona kuna muujiza Mungu amenitumia na utaka kushuhudia, mimi nashuhudia tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Maana mimi lazima nishuhudie kumuinua Mungu kile amefanya kwenye maisha yako, si ndio? Maana wewe nimekungoja ushuhudie, ushuhudie. Haleluya. 5, twende 6. Utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa utokapo. Unaona? Wakati unamtumikia Mungu ziko baraka. Tunaongea katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28, tumefika 6. 6. Alafu sasa utabarikiwa uingiapo, utabarikiwa ufanyapo, utokapo. 7.
Bwana atawafanya adui zako
Bwana mwenyewe atawafanya adui zako wanaoinuka juu yako wapigwe mbele zako.
wainukao juu yako kupigwa mbele yako, Watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Watatokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia ngapi?
Saba.
7. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana atafanya adui zako wapigwe mbele yako. Adui, haleluya, apigwe mbele yako. Yaani faida, naongea faida za utumishi, faida za kumtumikia Bwana. Kuna utumishi na faida zake. Ukijua mambo haya, ndipo Paulo anasema yako mambo nimekubali kupata hasara kwa ajili ya uzuri usio na kifani.
Amen.
Uzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe kabisa. Haleluya. Ni ngapi hiyo tumefika na?
Saba.
7. Hebu rejelea tena hiyo 7.
Saba. Bwana atawafanya adui zako wainukao juu yako kupigwa mbele yako, watakutokea kwa njia moja, lakini watakimbia mbele yako kwa njia saba.
Alafu tena namba 8, Bwana ataamuru.
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika njia zako
Sikia, Mungu Amuru baraka ije juu yako. Kuna baraka Mungu akiziamuru zitakuja juu yako, maana anaziamuru. Sema baraka ya kuamuriwa. Sema baraka ya kuamuriwa na Bwana. Kilichoamuriwa hakina mapendekezo yake, ni mamlaka. Anayekiamuru ni mtu mwenye nini? Mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Kiamuriwe, wanaamuru. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo baraka ije mbele zako. Tuko pamoja?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma tena nani? Bwana ataamuru hii baraka
Bwana ataiamuru baraka ije juu yako katika ghala zako, ghala zako.
katika nini? Ghala zako. Ghala zako. Ghala yako ni mahali chakula yako iko. Hiyo chakula haitapungua. Hiyo akaunti haitapungua, maana ishaamuriwa na Bwana. Mungu akishaamua utabarikiwa, utabarikiwa. Naongea na mtu, Mungu akishaamua utabarikiwa, utabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu akishaamua utabarikiwa, utabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Baraka. Baraka, Mungu anaamuru baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaamuru nini?
Baraka.
Ikishaamuriwa inakuja. Ghala zako zitajazwa na mambo yote utakayotia mkono wa.
Na mambo yote utakayotia mkono wako, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako.
Unasikia hata kazi ya mikono yako, biashara yako, kila atakuweka uwe taifa takatifu kwake.
Bwana atakuweka uwe taifa takatifu kwake kama alivyokuapia, utakaposhika maagizo ya Bwana Mungu wako na kutembea katika njia zake.
Kama Tosha. Ni ruka ule mstari wa mwisho 13.
13. Bwana atakufanya kuwa kichwa
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia,
wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hu chini,
nawe utakuwa juu tu wala hautawahi kuwa chini,
utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako
utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako.
nikuagizayo hivi leo kuyangalia na kufanya.
Bwana Yesu asifiwe. Haya ndiyo mambo ambayo yanagusa Mungu, mambo ambayo yanafanya Mungu akubariki. Utumishi. Haleluya. Katika utumishi mwaka huu wa 2025, je, kuna mtu hata ushai kumhubiria mmoja na kumleta kanisani? Kuna kitu unafanyaga hapo kanisani? Kuna huduma yoyote unajitolea? Kama Jumamosi kuna watu wanakuja kuosha kanisa, Jumatano huwa kuna ibada. Bwana Yesu asifiwe. Unakuja unasema mimi nitakuwa wa kwanza. Ukifika unachukua kitambaa unapangusa hizo viti, maana kunakuwa na vumbi. Ukimaliza unaanza kuombea ibada. Hiyo ni utumishi. Baba, anza tuandalie neno, tuandalie mtumishi wako kwa ajili ya neno atakapokuja, tuje tutoke na kitu kwa hii nyumba, tusije tu na kutoka tu kawaida. Haleluya. Hakuna ukienda kanisani na hautoki na kitu, huwezi kuendelea na ule motisha wa wokovu. Lazima uwe na kitu unatoka. Na Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Simama kwa miguu yako, nataka tumalize. Haya mambo matano ni ya muhimu sana, yanaweza kusababisha matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine kwenye maisha hatuoni matokeo, tunapenda kupokea majibu, lakini hatufuati kanuni za kupokea majibu yetu. Tunapenda kupokea majibu, lakini hatufuati kanuni za sisi kupokea majibu. Kanuni ni zile zimewekwa na Mungu ama vigezo vilivyowekwa na Mungu vya kufanya Mungu ajibu. Maana unapokwenda mbali na kile kigezo Mungu alichokiweka, hautaona matokeo kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na tunapokuja katika ibada ama katika nyumba ya Mungu, ni fursa ambayo nafasi ya kipekee Mungu anaongea nasi kupitia neno lake.
Watakana ukija katika nyumba ya Mungu, jua nimekuja kufanya mambo mawili. Nimekuja kumwabudu Mungu na nimekuja niwe msikivu wa kutaka kujua Mungu anataka kuzungumza na mimi nini leo. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuimba, kumwabudu, kuruka, kucheza, kuweka maabudu yako, lakini baada ya yote hautoki katika nyumba ya Mungu. Mungu ana neno juu ya maisha yako na anataka kuongea na wewe. Jua kuanzia leo Mungu haongei na umati, Mungu huongea na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu aliye hapa naweza nikahubiri hata maandiko zaidi ya 10, lakini unaweza kulichukua neno moja na likakusaidia. Jina la Bwana libarikiwe. Nakumbuka siku moja nilienda mkutano mmoja, na nilipofika kwa ule mkutano kukawa kuna mchungaji mmoja alifundisha kitu fulani, na jambo alilolifundisha mimi ni jambo nimewahi kulisikia, lakini siku hiyo ni kama nililisikia kwa tofauti sana. Bwana Yesu asifiwe. Na baada pale mimi niliondoka, lakini nikatembea nikitafakari sana lile neno lililofundishwa na jinsi leo nimelipokea kwa jinsi ya tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na nataka nikuambie, unapolipokea neno la Mungu kwa jinsi ya tofauti, linasababisha ama linatekeleza kile umepokea na kuamini. Na kuanzia pale ilikuwa ni sehemu moja wangu ya kubadilisha maisha na muondoko wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nikapata mabadiliko. Niongeze sauti kidogo. Nikapata mabadiliko kidogo. Nikapata yale mabadiliko ambayo yalisababisha nikapate kuinuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kila wakati, na baada ya masiku kadhaa nilikutana na yule mchungaji na nikamsalimia. Nikamwambia, mtumishi wa Mungu, ulinibariki. Na unajua huyu mtumishi alikuwa anaongea na wachungaji. Nikamwambia ulinibariki na kuna kitu ulinifundisha na sitakiachilia, nitakishika. Akaniuliza, nataka kujua ni kitu gani. Bwana Yesu asifiwe. Na kila wakati nilipokutana na huyo mchungaji nilimkumbushaga kuhusu huo ujumbe na kuhusu kile ambacho nilisikia. Na kweli niliposikia tokea siku hiyo ndani yangu ni kama nilihisi kuanzia leo nitakuwa na mabadiliko ya aina fulani. Na ndivyo yalivyotokea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kwenye neno la Mungu, wakati tunakuja ibada, lazima utarajie vitu vile. Nimekuja kumwabudu Mungu, na baada ya mambo yote nataka kusikia Mungu anataka kuzungumza na mimi nini. Sasa leo tunapenda kupokea majibu, lakini hatufuati kanuni za kupokea majibu. Yaani naongea ujumbe wetu tunasema angalia mambo matano yanayosababisha maombi yako kujibiwa. Angalia, tutaangalia mambo matano ambayo haya mambo ni ya aina mbalimbali yanayosababisha Mungu kuachilia majibu ama kuachilia matokeo ama kuachilia kukutana na haja yako. Bwana Yesu asifiwe. Tena ndiposa ninasema hivi, tunapenda kupokea majibu lakini hatufuati kanuni za kupokea majibu. Kwa kila jambo unalolitaka lina kanuni zake. Kila jambo ambalo unalitaka lina kanuni zake, na kama hauendi na zile kanuni ni ngumu sana kuyaona matokeo. Ili maombi yako yajibiwe, dumisha sana ulichokizaa. Bwana Yesu asifiwe. Nimesikia misemo inasema kuzaa si shida. Shida ni nini? Sijui kama huo msemo ni wa sawa ama si wa sawa, mimi sijui, lakini tukijifundisha unaweza jua. Bwana Yesu asifiwe. Kuzaa kwa kweli si shida, lakini shida iko katika ulezi, na nafikiri naweza kubaliana na wao kwa asilimia 90 hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kwenye ulezi nafikiria muda wa mtu kubeba mimba pengine Ni muda mfupi sana. Tunaweza chukua mwaka mmoja ama tuchukue hiyo miezi 9. Lakini muda wa kulea ni mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Maana utalea zaidi ya miaka 17. Ikifika 18 basi anaweza jitegemea. Lakini tena utakuta hata bado huyo bado anakuhitaji kukutegemea, kuna mahali bado anastahili kufika. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nafikiria ulezi unachukua gharama kubwa sana kuliko uzazi. Sijui kama ndivyo ama sivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa unaweza kuona kwamba kwa nini tuna watoto ambao tunawaita ni machokora. Walipoenda wakazayo, walizaliwa, walipozaliwa wakaenda wakadempua. Wengine hata mlango wa 15. Nataka tuone mstari ule wa 16. 15, 16. Sikia vile nasema.
Amen. Yohana mlango wa 15 mstari wa 15, 16.
16.
Si nyinyi mlionichagua mimi,
Yesu anasema kwanza, si nyinyi mlionichagua mimi,
bali ni mimi niliyewachagua ninyi,
bali ni mimi niliyowachagua nyinyi,
nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
na mimi nikawaweka mwende mkazae matunda,
na matunda yenu yapate kukaa,
na matunda yenu yapate kukaa,
ili kwamba lolote muombalo
ili kwamba lolote mliombalo,
Baba kwa jina langu awapeni.
ili lolote mnaloliomba Baba wa mbinguni kwa jina langu, kwa jina la Yesu tunaomba Mungu aachilie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa elewa mambo haya ya kwamba Mungu anakutegemea sana katika utumishi. Na ndiposa anasema si nyinyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyowachagua nyinyi. Na ni ukweli 100% sio wewe hata ulimchagua Yesu. Yesu alikuchagua kwanza, maana alikufa kwa ajili yako. Haleluya. Wakati ulikuwa haujui, Yesu alikufa kwa ajili yako na akakuchagua. Na siku ile ambayo ulisikia, Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamechaguliwa na Mungu, lakini hata sasa hawana misingi ya kusimama na kujua kwa nini Mungu ameniita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wamechaguliwa na Mungu na wameitwa na Mungu na wameitwa katika mazingira magumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati mtu ameitwa na Mungu, yaani ilikuwa ni kama kwake ni kifo kilikuwa kimesimama, ama giza kubwa sana, lile totoro, hakuna vile unaona. Bwana Yesu asifiwe. Na unasikia kukata tamaa, na unasikia kama umefika mwisho, ukasema Yesu, nimekuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa ndipo Yesu anakuambia si nyinyi mlionichagua mimi. Ni kuonesha Yesu amekuchagua, ana sababu. Ndiposa unaweza kuona ya kwamba tumekuwa tukizungumza kuhusu kumtumikia Mungu, lakini anasema amekuchagua. Haleluya. Mungu hawezi kukutumia kama haujitolei kikamilifu akutumie. Sijui kama unaelewa. Mungu hawezi akakutumia kama usipojitolea kikamilifu katika kutumika. Huwezi kuwa mwimbaji mzuri na yule mwimbaji kipapa kama haujafanya maamuzi ya kujitolea. Baada, hata kama unaweza kuanza unaimbaga vibaya, lakini unapoendelea Mungu anaendelea kuachilia grace, anaachilia neema tu neema, kwa sababu ameona tayari umejipeana kwake. Haleluya. Maana unapojipeana kwa Mungu, Mungu anaanza kukutumia. Tuko pamoja? Mungu hawezi akakutumia kama haujipeani. Na ndiposa lazima ujue kwamba ili utumiwe na Mungu, Paulo anasema, tuliona katika Wafilipi pale 3:8 ya kwamba yale mambo yaliyokuwa faida kwangu nalikubali kupata hasara kwa ajili Ya uzuri usio na kiasi ulio ndani ya Yesu Kristo. Haleluya. Akakubali kupata hasara. Anasema yaliyokuwa faida nimeyafanya kama choo. Tuko pamoja kabisa.
Amen.
Ameyafanya kama choo yale ambayo yalikuwa faida. Kuna utumishi ambayo, Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia asubuhi katika ibada asubuhi, watu wengi wanamtumikia Mungu na condition. Haleluya. Anataka leo akimtumikia Mungu ni kama unacheza ile sijui gambling sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kesho uone matokeo. Lakini ukiangalia Biblia inasema ya kwamba Mungu si dhalimu, ndiposa anasema ndipo mtakapomtumikia yeye atakuponya, atabariki, atakuwa pamoja, atakuondolea magonjwa. Yaani Mungu atayashughulikia mambo yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika utumishi. Sasa sikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema bali ni mimi niliyowachagua nyinyi, nami nikawaweka mwende mkazae nini? Matunda. Kuna matunda Mungu anayatarajia kuyaona kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anatarajia. Kwa hiyo kila huduma unayoifanya, Bwana Yesu asifiwe. Kama uko na mimi inua mkono hivi. Inua hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna huduma Mungu anatarajia uzae matunda kwa hiyo huduma. Kuzaa matunda kile unakisimamia mpaka uone kuna mabadiliko umeleta kwa ile ofisi ambayo umepewa. Haleluya. Kama ni ofisi, wewe ni kiongozi wa praise team, hakikisha unazalisha vitu ndani ya praise team. Kama ni kiongozi wa vijana, hakikisha unazalisha kitu pale. Kama ni kiongozi wa wamama, hakikisha unazalisha kitu. Kama ni kiongozi wa wazee, haleluya. Kila ofisi uliyopewa na sema ya kwamba siku moja Musa wakateseka, Mungu akamwambia nendeni, wema wangu utakuwa pamoja nami. Akasema, Bwana, kama hutatuchukua na hatutaona wema wako, usitutoe, tuache hapa. Tunataka kuona changes, tumechoka na ahadi. Haleluya. Musa anamwambia kama Mungu hautatekeleza kitu this time, tuache hapa. Na Mungu akamwambia hakika nitakuwa pamoja nanyi. Na wakaondoka. Alafu tena Musa anamuuliza, watajuaje kama tuko na wewe? Tunataka watu wajue tuko na Mungu. Sio kila siku Yesu ni Bwana na hakuna matokeo. Tunapiga makofi na hakuna matokeo. Mpaka wanatudharau wanasema Mungu wenu amelala. Pengine Mungu wenu amepata wageni. Haleluya. Ndiposa wakati wa Elisha, Elisha aliwadharau. Akamwambia mwiteni Mungu, mwiteni Baali kama ni Mungu, na mimi niite Mungu wa Israeli, ijulikane kuna Mungu aliye hai. Na Elisha akaenda akalala. Anasoma Biblia zake pale kitabu cha Zaburi. Na jamaa wanakazana. Mpaka ilibidi wakatumane roli ya vijembe ikaje. Walikuwa manabii 400. Kwa hivyo ni vijembe vilikuja pale. Wakaanza kuchanjana. Yaani nikikuona tu na kuchanja na kijembe, damu zinatiririka. Haleluya. Maana Biblia inasema wakajikatakata. Bwana Yesu asifiwe. Hata Elisha alipofika akamwambia pengine Mungu wenu amepata wageni. Pengine Mungu amekula lunch akaamua kulala saa 8. Akawadia. Na mwisho alipofika jioni, Elisha akasimama. Akasema, Mungu nakushukuru, maana mimi najua wewe uko pamoja nami na umedhihirishia uko pamoja nami. Ngoja nionyeshe kitendo ambacho hakijawahi tokea. Badala ya kuweka mafuta ya taa, mimi nitaweka maji. Kasema choteni maji dramu 12, mwageni hii. Biblia inasema kuni ikaloana. Na Elisha akasema, sasa Bwana shukisha moto bila kiringiti. Wewe Mungu ni moto ulao. Moto ukashuka wai, karama maji yote ikateketeza. Aliwashika kama kundi moja, akawaua manabii 400. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna mama mmoja alikuwa Kisirani, Jezebel. Hey.
Akakuta mume wake hali chakula, akamwambia mume wangu nani? Oh, yule jamaa Elisha, yule ndo anakutisha kwa mkaule. Ni huyo niachie. Elisha anaambiwa Jezebel amechacha. Wewe inabidi akimbie jangwani. Haleluya. Sasa ukifikiria mtu ameua 400 wanaume, mwanamke anamtisha. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema wamama ni jeshi kubwa. Wakiamua vitu zinafanyika. Tuko pamoja? Bwana asifiwe. Sasa angalia neno hili tunaloenda hatua, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote mumuombalo Baba kwa jina langu awapeni. Unaona? Tunaongea kuhusu, tunaangalia mambo matano yanayosababisha maombi yetu kufanya nini? Kujibiwa. Ili kwamba lolote mtakaloomba kwa jina langu Mungu awapeni. Kwa hivyo unaweza kuona kuna kanuni za wewe kupokea majibu ya maombi yako. Sijui kama mnanielewa kanisa. Sema amina kama unanielewa. Kuna kanuni. Huwezi pokea majibu, huwezi ona matokeo kama huzai, na hata ukizaa wewe si mlezi mzuri. Haleluya. Lazima uhakikishe una mpaka wanasimama matunda yako. Mpaka hata unaweza kuomba kupitia neno. Baba, maandiko yanasema katika Yohana Mtakatifu 15:16 ya kwamba ni wewe ulituchagua nami ukatuweka twende tukazae, nami nimezaa matunda na matunda yangu yapate kukaa. Hata ikiwezekana hilo tunda unalitaja hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza litaja tunda hata moja lile ambalo ushalileta katika nyumba ya Bwana. Hamna. Ghala ya Bwana iko tupu. Ni msango amekaa hapo. Haleluya. Sema Bwana nisaidie. Sema Bwana Yesu nisaidie. Maana kuna vitu vya kuzaa ili maombi yetu yafanye nini? Yajibiwe. Hatua, jambo jingine, namba 2. Tumesema mambo matano. Namba 2, kitu kinachoweza kufanya matokeo ya majibu ya maombi yako kinaitwa imani. Sema imani. Haleluya. Imani isiyo na mashaka. Watu wengi wanaomba lakini imani iliyojaa mashaka. Lakini kuna imani ya kuamua. Imani ni matamko ya imani ya kwamba naenda kuomba, Bwana atatenda. Naweza kuiona imani isiyo na mashaka. Biblia inasema mwenye shaka ni kama wimbi la bahari linabebwa na kila aina upepo, hana msimamo. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Imani isiyo na mashaka ni ipi? Nataka tuitafute hiyo imani isiyo na mashaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio kuna viti vingi, hata usisumbuke baba. Imani yenye nini? Mashaka. Isiyo na mashaka. Kwa Biblia unaweza kuona kuna mtu mmoja ama watu wawili walikuwa na imani isiyo na mashaka. Wale watu, mmoja alikuwa yule mkubwa wa jeshi, akaenda akampigia magoti akamwambia, mwalimu, njoo niponye mtu wangu. Yesu akamwambia, nenda, nitakuja kumponya. Akasema haina haja we uje, we sema, maana najua lolote, hata mimi ni mtu niliyoko chini ya mamlaka. Umwambie huyu nenda, uenda, huyu njoo, uja. Kwa hivyo najua mamlaka, hata wewe lolote utasema. Yesu akaangalia, sasa sijaona imani kubwa katika Israeli kama hii. Haleluya! Aliona imani na yule mtu alijua aendi kwa Yesu kubahatisha. Anasema ukisema neno tu mtu atapona. Na Yesu akasema, na Biblia inasema aliporudi kwake alikuta yule jamaa ambaye anajaribu imani na vyombo dhaifu, anajaribu imani na vyombo vyenye nguvu. Tuko pamoja? Huwezi pata majaribu yaliyo na watu dhaifu, unapata majaribu na watu walio very strong. Huko ndo kunaitwa. Kama unafikiria wakati wana wa Israeli waliambiwa na Musa, nendeni mkapeleleze nchi, waliona watu dhaifu pale? Walisema tumeona majitu, watu warefu, miji yao wenyewe ndo wanarudi.
Sisi wenyewe tukajiona kama panzi. Sisi wenyewe tulijiona kama parare. Maana ni watu majitu. Lakini Joshua mtu wa imani na Kalebu akasema, hapana, msimuasi Mungu, wacheni tuwe na msimamo, tusijali tuliyoyaona, hata kama ni majitu, Mungu ameondoa uweza wao juu yao, sisi tuko na Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Shida yako unaangaliaga majitu yanakutisha. Wewe unacheki watu wanaonekana very strong. Sasa unaanza kuyumba yumba. Unatembea kama uko na ile kuku ile ambayo imepatwa na kideri, ni kama ile time yani inaweza ikaondoka na iondoke. Simama wima katika jina la Yesu. Tangazia mtu, simama wima katika jina la Yesu. Kwenye safari yako ya maisha inategemea Mungu, haitegemei hao watu. Na kama unaangalia hao watu, usidhanie kupata kitu. Si ndio anasema? Si ndio Yakobo anasema? Ama tunasoma wapi?
Yakobo.
Sikia, hebu soma. Na mtu kama huyo, hey, tena unaambiwa kabisa na mtu kama huyo.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana.
Maana mtu hiyo ni mstari gani ndani?
7.
7. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kutoka kwa nani?
Bwana.
Mungu hawezi kuachilia kitu kwa mtu hana msimamo, hawezi. Tell your neighbor, kuwa na msimamo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani kuwa na msimamo. Mimi nakwambia saa nyingine kuna mahali macho yako yanafika. Asubuhi nimekufundisha hiyo. Nikakwambia wakati Lutu aliangalia kwa mwili akachagua mahali paliponona. Lakini Abrahamu alikuwa ana wito. Alipobakia Lutu na Lutu anajisifu vile amechukua mahali paliponona. Mungu anamwambia Abrahamu, usijali. Hata huko kunona ni mimi nitengeze. Sasa wewe angalia sasa, ondoa macho yako hapa. Mwisho ya macho yako ndio nimekupatia. Chapia Mungu makofi mazuri. Wakati kunaonekana, haleluya, wakati kunaonekana kuna yumba yumba, hapo ndio sauti ya Mungu inaweza kuja. Mungu haongeagi na mtu akiwa kwa starehe. Mungu anaongeaga kwa mtu, anaongea na mtu akiwa stranded, ametatizika. Unastahili uketi chini uulize God, nifanye nini? Maana nimekuwa nikipata tu mawimbi tu. Yeah? Si nani aliangalia mawimbi? Petro anaambia Jesus, kama niona natembea juu ya maji niamini, niamuru. Akaambia kuja. Yesu akakanyaga lake, kumbe inawezekana. Lakini hata hajapiga hatua akafikiria, ati Biblia inasema akili yake ikamjia, lakini hapa sinaweza zama. Akaanza kuzama. Mpaka Yesu amefika hapa, akashikwa na Yesu mkono akainuliwa. Kama mbona uliona shaka, twende pamoja. Wakatembea, warudi kwa boti. Haleluya. Wakati unaondoa macho yako kwa Yesu, unaangalia watu, utahangaika sana. Unaweza fanya biashara, biashara yenyewe kila kitu ukileta kwa biashara inaoza. Unaleta maavocado yanaoza yote. Unaleta nini? Maana sasa wewe umeondoa Mungu, akili yako iko kwa watu. Lakini wacha nikwambie, Biblia inasema mimi ni Bwana Mungu nikupae nguvu za kupata nini? Utajiri. Baraka yako inatokana na Mungu. Haleluya! Hakuna mtu anaweza funga baraka yako. Natangaza katika jina la Yesu. Haleluya! Baraka yako inafungwa kwa sababu ya kukosa kuwa na msimamo. Mungu akikuangalia hata malaika wanakushangaa. Anasema huyu hata hajui mahali tulimtoa. Tulimtoa katika pango, tulimtoa katika mauti. Kaburi ilikuwa imechimbwa. Mama mmoja alikuwa ananifurahisha sana, alikuwa anaitwa Rachel. Alikuwa na mume wake anaitwa Andrew Okani. Na mtoto walipomzaa alimuita na Joshua. Yule mama tulikuwa naye kanisa ndio tunaanza, walikuwa watu wazuri. Yaani wanyenyekevu sana. Walikuwa wanapika ugali yao wakati hiyo wanatuita twende tukule ile ugali na mboga nyingine, wasema hii ni ile mboga ya Kisii. Sijui nyingine na kama sijui ni mrenda. Sageti alafu na hiyo mrenda, yani ukila mpaka inakusindikiza na ile.
Mpaka ingie, alafu ndio inakatika na ule utepe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua wakati huo tulikuwa na shida, ilikuwa inakuwa tamu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tulikuwa tumeanza anza. Yule mama alipata vita, kwa kuna uchawi mkali sana. Bwana Yesu asifiwe. Vita, alizaa watoto 7 wakifa. Akaniambia, pastor, sasa nimepata mimba hii na huyu pia najua atakufa. Nikamwambia huyu hatakufa. Alizaa mtoto. Hey! Mtoto alikuwa kibonge. Mtoto alikuwa na kilo 15 sijui. Yaani ilikuwa ni mtoto kweli. Hey, mkono ni mtoto, kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa mtoto kweli, amezaa. Akaniambia mtoto simpeleki kwetu, nikimpeleka nakufa. Na walitumikia Mungu. Yule mama alikuwa ananiambia nilikuwa akilala, yaani anaota amekufa na watu wako kwenye matanga yake mpaka wanabishana. Ile nguo yake nyingine ndio mimi nitachukua, alikuwa anajiringa nayo na yeye yuko hapo. Alafu mtoto inakatika. Na mama alikuwa na imani. Akasema sihitaji. Unasikia mtu mwenye imani, hata niende nimsumbue, bali nitakwenda kwa nyuma. Yaani anajiongelesha peke yake. Nikigusa tu pindo la vazi lake. Yaani pindo ni kuonesha ni kitu finyo sana. Uponyaji wake mkubwa huko kwa kitu kidogo, pindo la vazi nikigusa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pindo la vazi ni kitu kama hichi cha mwisho. Nikigusa pindo lake nitapona, si nikigusa mavazi. Ile ni imani. Na akapenya penya akagusa pindo. Biblia inasema Yesu akasema, nani aliyenigusa? Petro akamwambia, Bwana, watu ni wengi wanakusukasuka. Na Biblia inasema kulikuwa na umati wa watu. Lakini Yesu akasema hapana, mimi siongea wananigonga gonga. Kuna mtu wa imani, kuna imani imepunguza nguvu zangu. Haleluya! Kuna imani imepunguza nini? Nguvu. Nasikia nguvu zangu zimepungua, zimenitoka. Yule mama, maandiko anasema akijua amepona msiba wake akatoka akitetemeka. Ni mimi, ni mimi. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Nenda zako na kile uliamini umepokea, na iwe hivyo. Pigie Yesu makofi mazuri. Kinachosababisha, ndiposa inasema katika Waibrania 11:6 ya kwamba mtu anayemwendea Mungu kwanza lazima aamini ya kwamba yupo naye atapokea thawabu kutoka kwa Mungu. Atapokea. Na mtu amwendeaye Mungu kwanza aamini kwamba yeye Mungu yuko. Amini kwanza. Hebu nisomee Waibrania
Waebrania 11 mlango wa 6.
6.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza.
Bali pasipo imani haiwezekani kumgusa Mungu. Endelea. Endelea, endelea dada.
Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu
Kwa maana mtu anayemwendea Mungu, endelea, lazima namba 1 aamini ya kwamba anayemwendea Mungu, Mungu yupo.
lazima aamini kwamba yeye yuko.
Kama vile unaweza kuamini naenda kanisani leo, Mungu yuko kanisani, naenda, inategemea vile umekuja na vile umebeba. Kuna package gani umebeba ndani yako? Kuna kifurushi gani umebeba? Ama ulikuja tu kwa sababu kutimiza tu kawaida ya wanadamu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna nataka kuiweka sijui kwa msemo gani? Kutimiza nini jamani? Simu nisaidie. Lakini hakuna kitu kinazalishwa ndani yako. Nataka nikuambie, mbele ya Yesu kuna kila muujiza unaohitaji.
Amen.
Inategemea umejiandaa vipi kwenye nafsi yako.
Amen.
Ndiposa anasema mtu kwanza amwendee Mungu. Anasemaje?
Mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Sikia vile nasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwanza, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapatia thawabu wale wa mtafutao. Tuko pamoja? Kwa hivyo huyu mama, jambo la kwanza anapokwenda ametokwa na damu miaka 12, imeshindikana. Wacha nikwambie, kuna jambo unaweza sikia kwamba limeshindikana, lakini kwa Mungu inawezekana. Haleluya! Ambia mtu kilichoshindikana. Hebu ongea kama kiko kweli. Kilichoshindikana kwa wanadamu, kwa Mungu inawezekana. Sijui kama unakumbuka maandiko wakati wale malaika walienda kwa Ibrahimu, walipopewa chakula wakala wakanywa, wakaanza kwenda na safari ya Ibrahimu akasema wacheni niwatoe kidogo, lakini wakiwa pale wakaulizana kabla hawajaondoka, kwa nini tumfiche kile tunaenda kufanya huko Sodoma? Wakamuuliza na Sara yuko wapi? Sasa Sara ndo apika hizi chapati, yuko jikoni. Sara naye pia yuwasikia. Wakasema basi majira kama haya Sara atakumbatia mtoto. Sara akacheka, sauti ikatoka. Malaika akauliza mbona amecheka? Anakataa sikucheka. Alafu akaambiwa ni neno gani kwa Mungu lisilowezekana? Na unajua Sara sasa hivi anaambiwa, Bwana Yesu asifiwe, amefika miaka 90. Biblia inasema kawaida ya wanawake kupata toto ilipita, lakini ni kuonesha kuna mambo yanaweza kuonekana kwako umevunjika moyo kabisa, unaona hakuna, yani mbele ni giza, unaona hakuna tumaini, lakini nakufundisha leo, kumbe Mungu anaitegemea imani yako, na uanze kusema hakuna jambo ambalo mtu anayemwendea Mungu lazima kwanza aamini. Haleluya! Ndiposa yule mama akasema, haijalishi nimekwenda miaka 12, nimetembea na madaktari bingwa, nimekwenda Tanzania, Uganda na kila mahali na sijapata uponyaji, lakini nimesikia habari za Yesu. Mimi hata sihitaji kusumbua Yesu, mimi nahitaji tu na saba. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia ngapi? Mbili. Usitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu kuwa na nia moja, Mungu anaangalia. Unajua juzi nilikuwa nafundisha siku ile ibada ya Sunday iliyopita, nikakwambia Mungu huangalia nini? Maandalizi yako. Hata Mungu anajibu kulingana na maandalizi. Ndiposa anasema kabla hujaomba nimejibu. Nakumbuka hiyo. Kwa sababu maandalizi, umejiandaa vipi? Mungu haachilii kwa sababu umeomba. Unaweza omba hata tu basi, lakini maandalizi yako mbali. Oh, naomba tu. Bwana Yesu asifiwe. Hata ushukuru Mungu kwanza, uweze kurudi ukajiangalia, yani mwambie Mungu asante, asante Bwana, mimi nimeamka salama. Bwana asante, hata appetite nimekula, nimelala vizuri. Bwana asante. Wewe umeingia tu kwa maombi, Baba, katika jina la Yesu, pigana na wachawi Bwana, pigana na waganga Bwana, Bwana waganga na wakomesha. Ai! Kama wewe uliandikiwa kazi yako kukomesha waganga, badala umtukuze Mungu. Haleluya. Wewe shughulikia Mungu, Mungu atashughulikia hao wengine. Si ndio ametuambia? Amesema watakuja kwa njia moja, watakwenda kwa njia ngapi? Sawa. Mungu atashughulika. Kuna vitu vingine tulifundishwa na tukateka advantage, kumbe hata hakuna matokeo ya maombi. Mungu anahitaji kwanza umshukuru, yani umsifu, sifu Bwana. Bwana, matendo yako ya ajabu, matendo yako yanatisha kama hivi.
Kama ile nyimbo tunaimbiwa hapa na Miss David, ni nyimbo nzuri sana. Yaani kutangaza ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Nimeiona neema ya Bwana. Nimeona rehema za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna maombi lazima ujue ya kwamba tuanze kuacha na tuanze kuwa na maombi ya kufanya ibada, ya kumwambia tu Bwana. Na ndiposa unaweza kuona Daudi alishinda vita kwa jinsi hii. Daudi anakaa anamwambia Mungu, ai, nimeumbwa kwa ustadi nikiwa tumboni kwa mama. Nimeumbwa kwa jinsi ya kiajabu. Na kwambia hata alikuwa sio anaenda kwa bedroom yake ile, Bwana Yesu asifiwe, bungalow, ana kioo ambayo imetoshana naye, anakaa na hey, nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu. Anajiangalia, hey, Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwimbaji mmoja katika kwaya ile barabara 13 na katika viumbe vyote vilivyoumbwa binadamu kaumbika kuliko vyote. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anasema, alafu unaona ukiangalia CD unafurahia. Tumepewa akili ya kujua mema. Yaani unakuta kwamba ndege hawana akili, wewe umepewa akili. Yaani kuna vitu unaweza inua navyo Mungu. Haleluya. Wewe Mungu amekupa tena wewe, ati hiyo nyimbo inaimba, sisi Mungu ametuheshimu, tumeumbwa kwa mfano wake. Hakuna kitu chengine kimeumbwa kwa mfano wa Mungu duniani ila ni wewe. Bwana Yesu asifiwe. Inua 8 8 8 8.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa nia mbili, yani hana msimamo, hana mwelekeo, yeye anasitasita katika njia zake. Leo ondoka kwa kusitasita, fanya maamuzi. Sitasikia habari yoyote, mimi nitaamini kile nilichokipokea kutoka kwa Bwana. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kama haujui kwa nini Mungu alikupanda katika huduma hii, huwezi jua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huwezi jua. Tatapatapa. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio utakuwa unafika kanisa la kigeni. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa napewa ripoti na mtu mwingine, uliona fulani alienda kanisa, alifika kule akafanywa assistant pastor. Unaona fulani sio alienda akafika kule akafanywa mzee wa kanisa. Unaona fulani. Sasa wewe, Bwana Yesu asifiwe. Si mchungaji amekuona umekuja umejileta mwenyewe, anakuuliza uliokoka lini? Basi kuanzia leo utakuwa pastor, anza kuhubiri. Akushike tu. Bwana Yesu asifiwe. Na baba alikuwa anakuandaa. Bwana Yesu asifiwe. Anakukorogea. Anakuweka kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ukifika Mungu akikuzungumzia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu ngoja twende ya tatu, namba 3. Tamka matamko ya neno la Mungu. Kinywa chako, kinywa kibebe umiliki. Kinywa chako kimebeba kumiliki. Matamko, wakati mwingine Mungu hawezi kukuunga mkono kama hauna matamko ya neno lake. Kutamka neno la Mungu kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni siri ya kwenda mbali sana. Kitabu ni cha Joshua. Hii ni siri ya kwenda mbali sana. Mungu alikuwa anampatia nani? Joshua 1:8. Sikia vile nasema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yoshua 1:8.
Ehe.
Kitabu hiki cha Torati
Kitabu hichi cha Torati
kisiondoke kinywani mwako,
kisiwahi kuondoka kwenye kinywa chako,
bali yatafakari maneno yake
yatafakari maneno yake mchana na usiku,
mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
upate kutenda sawasawa na haya maneno yote yaliyoandikwa humo ndani.
Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Ehe. Kama unataka kufanikisha safari yako na kama unataka kustawi, Fanikiwa sana. Hichi kitabu cha Torati, yaani hiyo neno lisiondoke kinywani mwako. Muujiza wako ujitokeze kuwa mtu wa kushuhudia. Ushuhuda umebeba ushindi wa mtu anayeshuhudia. Watu wengi hawashuhudii, wametendewa, wananyamaza. Kama kuna muujiza, haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen.
Nakumbuka siku moja dada mmoja, wadada nanyi pia mnakuwa na majaribu sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Akaja akaniambia, mtumishi wa Mungu, mnadai pesa kama 200,000 na nimeng'ang'ana pasta, nimeng'ang'ana, sijui kuna kuaje, sijui kuona nini. Nikamwambia 200,000 Mimi ukinipatia kazi ya kuambia 200,000 nishaanza kupiga mahesabu, fungu ya 10 hapo ni 20. Naomba yote Baba, leo nawaondoa na faili ikaletwe juu ya meza. Alipofika hata si wiki, Monday, Tuesday, faili imeletwa, anaitwa, njoo. Na mama, hii pesa yako si ulikuwa upokee mwezi jana, ni nini? Asema sasa unajua sijui. Pesa zikaingia. Bwana Yesu asifiwe. Laki ngapi? Laki ngapi? Mimi nangojea mtu atakuja niambia sasa pastor, asante maombi alijibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa kama miezi 3. Nikamwita, nikamwambia dada, mimi nina doubt na Mungu wangu. Mpaka sasa hii 3 months hajapata. Anasema, ai, mimi sijasahau wajua. Ni nini? Uliomba Sunday, Tuesday nikapewa hiyo. Oh, pigie Yesu makofi. Hallelujah. Lakini nikajua 3 months ishaenda na maji. Bwana Yesu asifiwe. Bwana ukiombewa Bwana wewe rejesha matokeo. Result itakuwa kwanza ikiwa hela. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na wacha nikwambie, Bwana Yesu asifiwe. Wacha hebu tuondoe hii. Nataka